Hi, welcome again kwenye Abby1 Media na mimi ni Loveness BUZY Loveness Bros, na leo nipo na wanted, most wanted artist. Kiukweli ni star mkubwa, kwa hiyo ni ngumu sana pia kumpata, lakini nimekuja kwenye chocho zake maeneo fulani hivi na nimemsaka na nimempata. By the way, nipo na Kusah. Kusah, mambo?
Ah, safi mamangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Umependeza.
Thank you so much.
Ah, I say, okay. Mi nataka kujua kitu kimoja. Swali langu ambalo nilikuwa nataka, swali langu la achievement ambalo nataka nimuulize Kusah nikikutana naye tu ni moja. Najua umeshaulizwa sana kuhusu background yako, umezaliwa wapi, wapi na wapi, sitaki kuuliza hayo. Nataka tu nijue wewe umetoka kwenye ile familia ya hi dad and mom au ile familia ya shikamo baba na mama? Si unanielewa? Yani yale maisha fulani, hi daddy, umewekewa kwenye begi kila kitu, salad and everything, au
Shikamoo mama.
shikamo?
Maisha fulani sio shikamoo mama na baba, kwa muda unamkuta mama tunakuwa shikamoo mama.
Eh.
Maisha fulani vya chini sana. Yaani ya chini sana. Mimi kuanzia niko darasa la kwanza mpaka namaliza form 4 sijai kuona taa ya umeme nyumbani kwetu.
Really?
Wallahi.
Oh.
Yeah, kwa hiyo maisha ya chini sana.
Okay, tukirudi kwenye kazi zako, so far unafanya vizuri sana nowadays and juzi nilikuona ulikuwa Kenya and pia hivi juzi kati niliona umetoa nyimbo na wale warembo kutoka Uganda. Kichupa lini mzee?
Ah, Kichupa very soon, na nilienda pia Uganda kwa ajili ya project yao. Tushamaliza kutoa audio na hapa kati pia walikuwa washanita tayari tukashoot, lakini mimi nilikuwa niko very busy na project zangu na nini na nini. Kwa hiyo nilishindwa kwenda, lakini tushaandaa kila kitu kiko tayari, na malizia project zangu, na malizia baadhi ya show zangu, baada hapo tunaenda kushoot video.
Na Kenya?
Kenya nilikuwa na collab na Femi One, nilikuwa na collab na dada anaitwa Saru, nilikuwa na collab na Kelechi na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo nishamaliza, na nilikuwa na show pia sehemu inaitwa Onyx. Kwa hiyo nishamaliza kila kitu Kenya na kila kitu kiko sawa, kwa hiyo tutarajie kazi tu.
Okay, wasanii wengi wakubwa nowadays, wewe ni msanii mkubwa, ni star. Wasanii wengi wakubwa nowadays achievements zao, mafanikio yao makubwa ni kutoa album, kufanya EP, lakini naona kama Kusah kama sioni album hajatangaza, inakuja.
Ya, mziki ni vita unajua. Kwa hiyo kwenye vita unakuwa na mbinu nyingi za kupigana. Unajua mimi nitapigana kwa njia hii, wewe utapigana kwa njia yake, kila mtu anakuwa na njia yake. Kwa hiyo sio kwa sababu wengine ametoa EP na Kusah naye akatoa EP ambayo sio bora pia. Hata kama nitatoa EP lakini lazima iwe EP ya tofauti na mtu mwingine ambaye ashai kufanya, kwa sababu sijichukulii katika udogo huo tena. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifanya nikakaa kimya na sijafanya hivyo vitu kwa sababu nilikuwa naviandaa kwa ukubwa zaidi. Ndio kitu ambacho kimefanya nimechelewa. Ila EP nikiamua hata kutoa kesho naweza nikatoa EP hata album. Kwa hiyo sijafikia hiyo sekta ya kuitengeneza ikawa ile perfect, ndio maana pia watu hawajaiona.
Okay, tukizungumzia ile ngoma yako ambayo ulitoaga ni muda mrefu kidogo, actually naikumbuka jina, ni kama ulikuwa unalalamika like unafanya nyimbo lakini hazifiki viral, labda utoke na mastaa ndo zitafika viral and something like that. Ile nyimbo ulizungumzia, uliwaza nini? Ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye maisha yako au?
Mimi sio nyimbo ile tu, mimi ukiona hata nyimbo inaitwa Hujanikomoa niliimba kipindi hicho na Break Up na nini. Ukisikiza leo unaweza kusema ulikuwa unawaza nini? Ukisikia nyimbo yangu hiyo najua, ukisikia sijui nyimbo nilikudanganya unaweza kuona kama ni vitu ambavyo vipo. Na hata ukisikia nyimbo zetu ambazo nimewaandikia pia hata ambao siko hivyo nao, ukisikiza leo unaona kabisa mbona kama hivi vitu vina relate, kwa sababu mimi ambacho nakifanya na hakikisha kuandika kitu ambacho kinamgusa kila mtu na kipo kikitazama kinaonekana. Ndio hicho tu, lakini sikuwa nafikiria hivyo kwamba sijui, nilikuwa ni idea tu.
Okay. Turudi kwa mama watoto, wewe mwenyewe unamwita roho yako Aunt Ezekiel. By the way, auntie sisi huku nje tunamuona kama ni dada fulani hivi star sana, lakini hatujajua maisha yake ya ndani. Auntie ni mwanamke wa aina gani? Unaweza ukatuambia kitu ambacho hatukijui sisi ambao tunamwangalia auntie kwenye Instagram, kwenye YouTube na sehemu nyingine?
Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mwenye nidhamu, na hata akiwa nyumbani pia sio Aunty Ezekiel, ni mdada tu ambaye yuko na familia yake, ni mama watoto. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yuko perfect kwenye kila kitu, naweza nikasema hivyo. Mapungufu yapo ya kibinadamu, ila ni mwanamke mzuri sana sana sana.
Okay, na labda haikupi shida kwamba yani wewe kwa kipindi kile ambacho ulikuwa na mahusiano na auntie ulikuwa unaanza, for nowadays nadhani mna cope, lakini kwa kipindi kile ulikuwa unaanza na auntie alikuwa tayari ashakuwa star na vile watu walikuwa wanasema labda amekuzidi umri and something like that, haikukupa shida kwenye career yako ya muziki maybe au kukudrop kidogo?
Hapana, hata kidogo. Mimi sijai kufikiria katika upande huo. Yaani wewe ukisema ni star, mimi naona ni mtu wa kawaida tu, sema ni mtu ambaye yupo katika mzunguko wangu, ndio maana nimekutana naye. Kwa hiyo sijai kufikiria kwamba anti ni star au nikiwa naye, yaani nikiwa naye na kwa watu kama watu wanavyokuaga kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo mimi haijai kunistress wala sijai kulifikiria sana wala kulipa kipaumbele hiyo.
Okay, to challenge my ex. My ex I. By the way, auntie ana kitu gani so special ambacho amewazidi wale watu? Najua Kusah ushawahi kutoka na watu wengine back in the days na wanawake wengine, but mpaka umefikia hatua ya kumuoa. Mimi naamini mwanaume akifikia hatua ya kukuoa, kukuweka ndani, kuna kitu extra amekiona. Auntie ana kitu gani so special?
Sasa hadi kinakuwa special manake ni siri yangu hiyo. Nikikielezea sasa hapo itakuwa ni uongo. Unaambia ukitaka kuishi na mwanamke wako muda mwingi basi mstiri.
Okay.
Si kwa mazuri, si kwa mabaya, inategemea na hiyo sifa unampa sehemu gani. Kwa sababu nikimpa mtazamaji sifa mke wangu, sidhani kama itakuwa na faida kwake.
Hatua challenge my ex, labda huenda watabadilika kwenye mahusiano yao.
Nikisema tu ni mwanamke mzuri inamaanisha kwamba ana kila kitu na kila sababu ya kumfanya awe vile. Ila siri yake naijua mimi.
Alafu hongera mzee baba, nimesikia unakaribia kupata mtoto mwingine.
Inshallah mimba pembe la ng'ombe.
Ni kweli?
Nakwambia inshallah mimba pembe la ng'ombe, ina maana kama ipo utaiona tu.
Anyway, tukirudi kwenye upande wa zile mambo ambazo zinaendelea huko Instagram na kwenye social medias. By the way, sipendi kuongelea sana upande wa Moze, ila nataka niulize hili swali, nitaka kujua kuhusu Kuki. Unajua kwenye familia, me I have a daughter, unajua eh? Na unavyoingia kwenye mahusiano na mtu mwingine unajifikiria sana like huyu atakuja kuwa baba mzuri kwa mtoto wangu. Kuki ni mtoto wa aina gani? Yani how you cope with her? Kwa sababu nimeona kama mna furaha sana, ni mtoto ambaye mko hivi.
Kuki ni mtoto wangu kwa sababu Norman ni mtoto wangu. Kwa hiyo Norman akimwona Kuki ni dada yake. Kwa hiyo it means kwamba Kuki na Norman ni watoto wangu, Alia ni watoto wangu wote. Mtoto mzuri sana, ana nidhamu, ana upendo, ana heshima sana, na mimi nadiriki tu kusema nampenda sana. Sitaki kumzungumza sana kwenye mitandao, naishi naye vipi vipi, ila na tunapendana sana, yani tuko close sana, ananiambia kila kitu. Kwa hiyo ni mtoto mzuri sana, ana nidhamu, ana upendo, ana kila kitu.
Moze huwa anaruhusiwa maybe kuja pale nyumbani kumuona mtoto, au labda huwa unamruhusu auntie kumpeleka mtoto kwa Moze?
I think mambo ya Moze ni Moze na anti, mimi siwezi kuyatilia mdomo wala kuyaongelea. Hicho kitu nakiheshimu. Wale wazazi bwana walishazaa mtoto na Kuki mtoto wao, kwa kama namheshimu Kuki lazima niwaheshimu hao wote wawili.
Okay, so far umeficha tattoo bana. Mimi nitaka kuona tattoo ya auntie. Umeweka wapi tattoo ya auntie?
Sijamchora popote. Sijai kuchora tattoo ya mwanamke yeyote zaidi ya mamangu. Huku nimemwandika mamangu hapa, alama ya muziki hapa Norman, hapa mama.
Oh, Norman umemwandika.
Yeah.
Okay, Alia.
Tattoo sio kwa sababu unachora tu, kwa sababu tattoo ni kumbukumbu ambayo ukiangalia inabidi ukumbuke kitu. Siku ambayo nazaliwa Norman anatoka operation na mimi ndo nimeingiza operation. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo nina kumbukumbu nayo, lakini si kama nampenda sana Norman kushinda watu wengine. No, nilichora kwa sababu ilikuwa ni kumbukumbu, ndio maana unaona imeandika Norman na tarehe yake ya kuzaliwa, kwa sababu hiyo siku ilikuwa hivyo. Yeah.
Kusah ni mtu ambaye ni artist ambaye yuko tofauti kidogo na artist wengine. Artist wengine wanakuwa wanapenda sana kuwaweka wazazi wao kwenye mitandao ya kijamii, maisha yao, lakini Kusah ni mtu ambaye ameweka wazazi wake very private. Na hisi hata tumekuja kuwajua wazazi wake hivi tu karibuni, lakini kwa kuwasikia juu juu. Unajisikiaje mtu ambapo anaongelea wazazi wako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wakati wewe umechagua hayo maisha ya kuwaweka private?
Mimi tu niseme tu, mimi sio msanii ambaye nimekurupuka ni kuingia kwenye tasnia. Kwa kuna vitu tayari nishajiseti kisaikolojia na nilikuwa nahisi vitakuja kutokea, na hata vikitokea nitavisolve vipi. Ndio maana mimi ni msanii ambaye hujai kuona ikiendelea kiki yoyote ukaona naongea chochote. Kwa sababu hajai kuni stress, hujai kuona najibu chochote kwa mtu yoyote, yani hata kitokee kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu saa nyingine inabidi uwe attention navyo, ujue tu kwamba vinaweza vikatokea. Kwa sababu paka mtu anamsema mama mwenzie, you never know, labda huyo mtu hayuko sawa. Kwa hiyo siwezi kumchukulia sana, mimi tu ninachokijua wazazi wangu wako private kwa sababu nahisi hawahusiani na muziki wangu. Wana maisha yao binafsi, kwa kama nitabidi niwasaidie wao ni kwa upande wao kama wazazi, ila si kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu wao pia hawakuniambia nifanye hii kazi. Kwa hiyo wako private kwa sababu wao wanafanya maisha yao pia. Ikifika wakati nimuonyeshe labda mamangu, nitamuonyesha kwa sababu. Nimuonyeshe babangu labda kwa sababu. Ila si tu jamani mamangu huyo bana. No.
So kwa kile ambacho kilitokea, sipendi sana kumwongelea, lakini tuwaweke watu sawa, mashabiki sawa. Hujawahi kuliongelea ili popote. Kwa kile ambacho kilitokea kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram kule, kwamba Ruby amemweka mama yako private, na I mean public, kwamba aliwahi kumsaidia hela and sijui aliwahi kumchukua mtoto and something like that, mambo kibao bla bla nyingi. Hiki kitu kilikuwaje kwako? Ulilichukuliaje? Ni jambo ambalo ulisema maybe unakuja kulichukulia kisheria zaidi au ulimfuata Ruby private mkayaongea?
Wala hamna sheria hapo, kwa sababu mimi naamini huyu aliongea ni mtu ambaye mimi nilikuwa naye. Kwa mama yangu ni mama yake. Kwa hiyo ni sawa tu kama muongelea mama yake. Kwa hiyo it's okay kama yeye kwa upande wake ni sawa, lakini mimi mamangu kuambiwa alikuwa anasaidiwa pesa inawezekana akawa sawa, kwa sababu nimekwambia mimi nimekulia familia ya kimaskini na hata wakati nakuwa na huyo mtu pia sikuwa na kipato hicho cha kusema sijui yako. Kwa hiyo you never know, labda ni kweli ashai kumsaidia na sijai kuona kama ni mbaya. Mamangu sijui alikuwa anauza gongo, huenda ni kweli. Mimi nimekuelezea maisha yangu yote. Nimetoka darasa la kwanza mpaka form 4 nyumbani hamna umeme. Sasa yani you just imagine hiyo ni familia ya aina gani? Sio, naelewa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia sana Ruby. Niseme tu namheshimu na kama ni sahihi endelee kufanya, kama si sahihi aache, maana itamkosti.
Okay, mimi kwetu bana, mimi ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa. By the way, kwetu tukiwa tunatoka vijijini kule ndani ndani, tukiwa tunatoka lazima tupewe ulinzi kidogo. Kikwetu kwetu kidesturi mtachinjiwa nyama pale, mtaimbiwa ngoma and something like that. Ili ukija mjini usije kijana ukapotea. Sasa kikwenu kwenu kwenye mila na desturi, labda kuna kitu chochote ambacho umewekewa kama kinga, maybe kujikinga na watu, tukiachana na mambo ya imani imani za kidini?
Hapana, mimi sikuwa sana imani hizo, labda kama nishie kufanyiwa bila mimi kujua, lakini tu si kama siamini kama hivyo vitu vipo. No, naamini na ikitokea nikiambiwa hivi, na mimi ni binadamu, labda nafanya kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo sijai kupinga hicho kitu na naamini hizo imani zipo na hata huko nyumbani kwetu pia zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sijai kufikiria sana kuhusu hilo, lakini si kitu kibaya hata kama kingekuwepo.
Yeah, it's not a crime.
Yeah.
Lakini ni kweli kwamba una chale, labda uliwahi kuchanjwa chale ili kwa ajili ya kujikinga au kuendelea kwenye muziki?
Kwa ajili ya muziki? Hapana, si kweli, sina hicho kitu, lakini hata ningekuwa nazo nisingemficha mtu pia, kwa sababu chale, yani chale ni kitu gani sasa?
Yeah, it's not a crime.
Chale hadi ukivimba mguu, ukimevimba sana unapigwa chale damu itoke, kwa hiyo ni kitu kidogo sana. Ila sijai kuamini katika hilo na hisi, lakini hata kama zipo kwenye mwili wangu si kitu kibaya pia. Ni kitu kizuri tu, tena kama ndo watu wanaamini kama zina kinga, basi ni salama.
Okay. Unajua kwamba Aaliyah sasa hivi ameanza shule?
Hapana, umeniambia wewe.
Haujaambiwa?
Hapana.
Na wala haujui shule anayosoma.
Hapana.
Huwa una muda labda wa kumpigia simu Ruby kumjulia hali mtoto, kumuuliza maendeleo yake, au ndo kwa sababu ya hizi mbwembwe zinazotokea umeona kwanza mute?
Sipendi sana kumzungumzia Aaliyah kwa sababu Aaliyah ni mtoto wangu mimi na Ruby sio mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo hata wengine akijua kingine chochote kuhusu Aaliyah hakiwezi kuwa na faida, ila mimi si chanzo cha kutomuona, kumuona mwanangu, na niseme tu nampenda sana popote alipo, Mwenyezi Mungu ambariki, na hata ninachokitafuta pia ajue tu namtafuta pia kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ikifika wakati ni sahihi, kwa heshima, kwa kutokudharauliana, kwa nini basi atamuona baba, atakutana na baba, ila kwa kuepusha mengine kwa kipindi hiki hajamuona baba yake, ila ajue tu mimi nampenda sana na namuombea, na kama kweli anasoma basi niko proud sana na yeye. Yeah.
Okay, unaamini katika kupasha viporo? I say, unajua mtu ukiwa kwenye mahusiano alafu ukachana na mtu and then ukawa single. Tufanye tu uko single alafu ex akarudi after labda one month. Unaamini kwenye kupasha viporo kwamba labda nitamrudia, labda one night stand?
Mimi siamini katika hilo, lakini nategemea na huyo ex ni nani sasa. Si unajua katika mahusiano unaweza kuwa na ex kaondoka, mmegombana, karudi huna mtu, mmekutana, it's okay then.
Lakini ushawahi kupasha viporo?
Kwa upande wangu hapana, mimi sinaga hizo mambo. Mimi nikitoka na move on, naangalia mbele, kwa sababu kwenye maisha ukiona umeshindwana na mtu usipende umdharau wala umchukulie poa. Wewe move on, tufanye michongo yako. Kwa hiyo mimi sijai kufikiria katika hilo, kwa sababu ni moja ya dharau pia, I think so.
Okay. Na maswali kama manne tu ya mwisho. By the way, kwa hii haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine, hizi bla bla and something like that. Auntie ashawahi kuzungumzia lolote kuhusiana na hiki, labda kwamba labda Kusah na kushauri ufanye hiki na hiki na hiki kwa hiki kinachoendelea, au ni yule mtu ambaye I don't care?
Anti ni mwanamke wangu, na kama mwanamke mwenye akili huwezi kukaa kutokuongea na mwanaume wako. Mimi hapa ninapoenda sasa hivi anti ndo anarudi, unajua eh? Ashakuaga na anajua vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiacha tu kuwa naye, lakini mshauri wangu, ni rafiki yangu, yani hata kitokee nini, mimi ndo wa kwanza kukaa kuongea naye na tumetengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo hatujai kuacha kuongea. Yeah.
Okay, talking about Mange Kimambi. Mange Kimambi mna uhusiano gani? Either before, kabla hujawa star and au baada ya kuwa star, labda mna uhusiano wowote? Kwa sababu kwenye ile ngoma ya I Wish alipromote mno, support ilikuwa kubwa kiasi cha kwamba Watanzania wakawa wanajiuliza hapa kuna uhusiano gani kati yenu nyie wawili?
Hakujai kuwa na uhusiano wowote kati yetu. Alisupport, I think aliona ngoma ni kali, akasupport na namshukuru kwa hilo pia.
Okay, so hamjawahi kuongea, no story maybe?
Hapana. No DMs, no stories.
Na hiki kilichotokea juzi kina ukweli gani au kimekuathiri vipi kwamba Mange anasema labda una mtu mwingine pembeni, something like that?
Mimi akijaniathiri, sema tu kinaendelea kunifunza na kuniaminisha kwamba bwana Kusah sasa hivi wewe ni mkubwa. Sababu mpaka Mange anaacha kazi zake anakuandika wewe bonge la ujumbe, ujue wewe ni mtu ujue ya. Kwa hiyo na inaniaminisha kwamba nimefika sehemu na haikuwa na madhara yoyote kwa upande wangu, kwa sababu niko na mwanamke ambaye anaelewa. Mimi nishamwambia hadi mwanamke wangu kifanyike chochote kama hakina madhara kwenye familia yangu then it's okay. Kwa hiyo hakijaniathiri chochote na niko sawa na familia yangu, niko sawa na mwanamke wangu na hamna ukweli kwenye lolote. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, una team maybe kwenye masuala ya muziki, maybe kuna watu wengine wako team Konde, wengine wako team WCB, wewe?
Sina timu.
Msanii gani ambaye unamkubali mo ukifika kwenye upande wa muziki au role model like huyu blaza anapiga sana?
Kwa kipindi gani?
Kwa sasa hivi kwenye muziki, yani kwa sasa hivi unasema huyu anaupiga mwingi.
Nakubali watu wengi wanafanya poa tu.
Nataka mmoja ambaye the best one kwa sasa hivi kwa Tanzania ambaye huwa unamwangalia, yani akitoa nyimbo tu wewe umeshaweka kabisa ina alert.
Huyo mmoja sina. Mimi nao wengi tu. Yaani mmoja ambaye nakaa nasema anamwangalia huyu.
Really?
No, kwa sababu mimi ndoto zangu pia ni kuwa hata zaidi ya huyu ambaye labda unamfikiria. Kwa hiyo sije kukaa kufocus na mtu mmoja, ila naangalia tu anafanya vizuri, nafuatilia kama ni kizuri nakipokea, kama ni kakangu Alikiba nikiona utu kali nasikiliza, na bro kaandika poa, akitoa Diamond Gidi nikiangalia ni ngoma kali na mimi naangalia kidogo najifunza Harmonize. Kwa hiyo sijai kuwa na namba moja kwangu. Yaani akifanya vizuri kwangu namba moja, Marioo namkubali, Jay Melody. Yaani watu ambao wanafanya Lord Music, Dayo, yani ni watu ambao wanafanya poa sana ya.
Swali langu la mwisho, wewe ni mtunzi mzuri sana. Nakumbuka nilisikiliza nyimbo ya Nandy nikagundua kwamba wewe ndio uliandika. Nilimsikiliza Nandy. By the way sikujua, but so far baadaye nikaja kujua wewe ni mtunzi mzuri matata. But kuna Nandy alikupa shout out, lakini kuna wasanii ambao nadhani ushawahi kuwaandikia nyimbo back in the days. Kuna mtu yoyote ambaye labda alikudisappoint ukaona kabisa hii goma naandika ni la kwenda na likaenda mbali, likaenda viral, lakini hakukutag, hakukuita wala hakukupa shout out yoyote?
Labda yupo, lakini mimi sijai kufanya kitu ambacho hakina faida kwenye maisha yangu. Mpaka nafikia sehemu naenda kumwandikia mtu nyimbo, maana yake tushaongea. Sasa nikimpa naenda kulalamika nini wakati tuliongea mimi na huyo mtu? Kwa hiyo mimi nafanyaga vitu vyangu kwa target, ninachokifanya na kisha kina faida kwangu na nitafaidika nacho kwa kiasi hiki. Ndio maana nafanya pia, kama hakina faida haki make sense.
Unaamini katika uchawi, kurogana wasanii, something like that? Kwa sababu Msami nakumbuka aliweka posti pale kwamba kuna mtu alienda kumroga and something like that. Wewe unaamini kwenye mambo ya uchawi uchawi, ushirikina?
Mimi sio Mungu kama wengine wanaamini mie ni nani. Naamini vipo hivyo vitu ya.
Okay, nashukuru sana kwa time yako Kusah. Nadhani tutakuwa na mengi sana baadaye wakati mwingine. By the way, hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Bozdy, Loveness Boys. Tukutane wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kuniangalia. Bye bye.